Na mimi kwa kumalizia muhadhara huu, mimi nitasoma maneno ambayo ameyataja al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya. Kitabu Al-Bidayatu wan-Nihaya ni kitabu maarufu, watu wengi wako nacho, kinapatikana madukani kwa chapa tofauti tofauti. Hili tukio la Ghadir Khum Ibn Kathir amelitaja sehemu mbili kwenye kitabu chake. Amelitaja katika matukio ya mwaka wa 9, kwa sababu kitabu hiki Al-Bidayatu wan-Nihaya Al-Imam Ibn Kathir amekipanga kwa mujibu wa miaka. Yani mwaka wa kwanza sawa, kulitokea matukio kadhaa, kulitokea matukio kadhaa, na ataja matukio yote ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka mwaka wa Mtume alipofariki. Kwa katika matukio ya mwaka wa 9, kifungua katika Al-Bidayah wa Nihaya, katika matukio ya mwaka wa 9 Hijiria, utakuta pale Ibn Kathir ametaja lile tukio. Kataja tukio la Khalid kwenda Yemen na Ali kwenda Yemen kwa ajili ya kugawa zile ngawira, kalitaja lile tukio pale, alafu akaliashiria kwa uchache. Akaja kulizungumza tena tukio hili la Ghadir Khum katika matukio ya mwaka wa 10, matukio ya mwisho mwaka wa 10, kipindi Mtume anatoka Makka sasa anarudi zake Madina. Ibn Kathir alipokuwa akielezea sasa Mtume anatoka Makka anarudi Madina, pale akalitaja hili tukio na akalifafanua sana kwa urefu sana, akalifafanua. Kwa hiyo yule mtu ambaye Al-Bidayah wa Nihaya anayo, basi yeye ataangalia katika hizi sehemu mbili, matukio ya mwaka wa 9 na matukio ya mwaka wa 10. Juzuu na ukurasa inategemea na chapa. Chapa ambayo mimi nimeitumia ni juzuu ya 5 ukurasa wa 288. Ibn Kathir anasema hivi, namnukuu hapa, anasema khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimakani baina Makkah wal Madina, alihutubia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam sehemu iliyoko baina ya Makka na Madina. Marji'uhu min hajjati alwada'i, akiwa ni mwenye kurejea kutoka kwenye hijjatul wada'i. Qaribin min aljuhfa, hiyo sehemu hiyo ipo karibu na Juhfa. Kwa maneno haya yanaendana na yale maneno ya mwanzo, Ghadir Khum iko wapi? Ipo karibu na Juhfa, sio njia panda kama wanavyosema Mashia. Yuqalu lahu Ghadir Khum, hiyo sehemu hiyo inaitwa Ghadir Khum. Fabayyana fiha, akabainisha katika khutba yake fadla Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, fadhila na ubora wa Ali bin Abi Talib Allah mridhie, wa bara'ata irdihi, na utakaso wa heshima yake, mimma, kutokana na yale ambayo kana takallama fihi, walikuwa wameyazungumza mambo hayo baadhi man kana ma'ahu bi ardi al-Yaman, baadhi ya wale ambao alikuwa nao katika ardhi ya Yaman, bisababi, kwa sababu, kwa maana hao wazungumzaji hao walizungumza kwa sababu ma kana sadara minhu, yale ambayo yalikuwa yametoka kwake ameyafanya yeye Ali bin Abi Talib, ilaihim, kuwafanyia wao, min almadilati, kwenye kujipendelea. Sawa, Ali bin Abi Talib aliwafanyia hawa jamaa aliokuwa nao kule katika ardhi ya Yemen mambo ambayo wao waliona kwamba Ali anajipendelea, allati, matendo ambayo dhannaha ba'dhum, waliyadhania baadhi yao, jawran wa tadyiqan wa bukhla, kwamba ni ujeuri sawa na kuwatia dhiki na ubakhili. Walimtuhumu kwa hizo tuhuma tatu: huyu bwana ni jeuri, huyu bwana anatutia sisi dhiki, na huyu atakuwa ni bakhili. Wasawabu Kana ma'ahu fi dhalik, na usawa ulikuwa pamoja na Ali kwenye jambo hilo. Ali ndio alikuwa katika usawa na hawa masahaba walikuwa wamekosea. Walihadha, na kwa ajili hiyo, lamma tafarragha alayhi salam, wakati alipomaliza Mtume alayhi salam min bayani almanasik, kubainisha ibada za hija, warajaa ila almadina, na akawa anarudi Madina, bayyana dhalika fi athnai at-tariq, akalibainisha hilo katikati ya njia, kwa maana akiwa anarudi Madina kabla hajafika Madina. Fakhataba khutbatan adhima, akahutubia khutba nzito, khutba kubwa, fil yawmi thamin ashar, katika siku ya 18 au katika siku ya tarehe 18 min Dhulhijja amaidhin, katika mwezi wa Dhulhijja huo mwaka wa 10. Wa kana yaum al-ahad, na ilikuwa ni siku ya Jumapili. Sawa, kama vile kesho. Kesho pia si Jumapili? Na tarehe 18 pia kesho. Ndio siku ya Ghadir Khum sasa. Wa kana yaum al-ahad, na ilikuwa ni siku ya Jumapili, bi Ghadir Khum, sehemu ya Ghadir Khum, tahta shajaratin, chini ya mti, hunaka, huko, sababu ni sehemu ya jangwa, na pale kwenye Ghadir Khum pale kuna mti pale upo. Kwa hiyo Mtume akasimama pale chini ya mti, akawaita masahaba wote, akamuelezea Ali na fadhila zake na ukaribu baina yake yeye na Ali, na kuwaambia kwamba Ali katika yale yote aliyofanya kule katika ardhi ya Amani, Ali hana kosa, Ali amepatia. Wa dhakara min fadli Ali fabayyana fiha ashiya, akabainisha katika khutba hiyo vitu vingi. Wa dhakara min fadli Ali, na akaelezea au akataja ubora wa Ali, wa amanatihi, na uaminifu wake, wa adlihi, na uadilifu wake, wa qurbihi ilaihi, na ukaribu wake kwake yeye, ma azaha bihi, jambo ambalo lilipelekea kwa jambo hilo kuondoa ma kana fi nufusi kathirin minan nasi, yale ambayo yalikuwa katika nafsi za watu wengi, minhu, kuhusiana na nani? Na Ali. Yale maneno yakawa Mtume ameyazungumza yakaondoa vitu vyote. Kisha Ibn Kathir akasema hivi, wa nahnu nuridu uyuna ma ruwiya fi dhalik, na sisi tutataja yale yaliyopokelewa katika tukio hilo, maa i'lamina, pamoja na kujua kwetu, annahu, ya kwamba la hadha lishi'ati fihi, mashia hawana nafasi yote katika jambo hilo, wala mutamassaka lahum, wala hawana sehemu ya kushika, wala dalila, wala hawana dalili yoyote kwamba hilo jambo lina mafungamano na ukhalifa wa Ali. Hakuna kitu kama hicho. Lima sanubayinuhu, kwa yale ambayo tutakayobainisha, wanunabbihu alayhi, na tutakayoyatanabahisha. Kisha baada ya hapo akataja zile hadithi sasa. Akaanza kutaja hadithi sahihi na ufafanuzi wake, na akataja mahadithi ya dhaifu na mahadithi ya uongo yote yaliyotungwa kuhusu tukio hilo, yote akayataja pale. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka alisoma hili tukio kwa ufafanuzi, akisoma katika tarikhi ya Ibn Kathir Al-Bidayah wal Nihaya, Ibn Kathir amelichambua tukio, akabainisha hadithi sahihi na hadithi dhaifu, akazitaja zote na zote akazidhoofisha. Hadithi hii haikuthibiti, hadithi hii haikuthibiti, na yale matukio ambayo yaliyothibiti. Kwa mimi nimeyataja haya maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala kutilia nguvu, sawa, kwamba sababu ya mtume kuzungumza ni kumsafisha nani? Ali. Ndio maelezo ya wanawachuoni wetu wanazungumza hivyo, sio kumtangaza Ali kuwa ni khalifa wa Kiislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki ni Abu Bakr as-Siddiq, kisha Umar ibn al-Khattab, kisha Uthman ibn Affan, kisha anafuata nani? Ali ibn Abi Talib, kisha akachukua madaraka mtoto wake Hassan ibn Ali, akatawala kwa muda wa miezi 6, akajiuzulu katika utawala, na baada ya hapo ukaingia ufalme. Na mtu wa kwanza Kuwa ni mfalme ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Wakatawala Banu Umayya kwa muda waliotawala, dola yao ikaanguka, wakatawala Banu al-Abbas. Banu al-Abbas na wenyewe pia wakatawala, dola yao na yenyewe pia ikaanguka, sawa, wakaingia kwa dola zikaenda hivyo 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 mpaka karne yetu hii ya leo. Ikawa sasa watu wanatawala dola kwa dola, watu fulani wanatawala sehemu fulani kwa utawala wao. Tumeelewana? Kwa hiyo sisi tuishie hapa. Kesho tutakuja kutaja shubha, ule uongo sasa wenyewe wanaotangaza sasa kupitia hili tukio. Tumeuweka uongo mwisho, sawa, tukatanguliza ukweli kwanza. Ukishafahamu huu ukweli huu, yale tutakayozungumza kesho, yani kesho tukija hapa tunazungumza uongo mtupu. Si maanisha kwamba mazungumzo yangu ni ya uongo, yaani nazungumza uongo wa Mashia kwenye hili tukio la kweli hili, namna walivyoligeuza na kulivalisha sura nyingine. Na haya ninayokuambia haya, tarehe 18 ukifika ukawafuatilia Mashia watayazungumza haya haya ninayokuambia mimi, watayazungumza. Ni mijitu minyongo kupita maelezo. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na atukinge na shari zao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.